As you know, we are members of the United Opposition. By a decision of the NEC, it's not an individual decision, by a decision of the NEC in Jubilee. And we continue working with all our colleagues and parties in the United Opposition very respectively, working towards a point at which we will discuss the presidential candidature and what will happen in our participation in the elections in 2027. And all that we are doing with full respect and understanding that in democratic practice, people have rights to express themselves, have rights to belong, have rights to associate and engage however they choose to engage. Our party leader too, despite the fact that he's a retired head of state, he has a right to engage, he has a right to participate. After all, it makes nonsense of our claim to be a multi-party democracy if we are going to frown at the views of others or the participation of others, as it were. So we would like to request our colleagues in the national leadership. We believe they have much more work to do that they need to spend time on, so that they'll spend less time on our party leader.
Saying that they have deployed I don't know who to collect views about how the complaints the police have, so that when they come to power, they will resolve those problems. Sometimes you can actually laugh if it wasn't a serious issue. Those fellows who are saying that, some of them have sat with them in the National Security Council. And my brother here can bear me out. They have never said one thing about the police, one, when we are in those meetings. They'll only talk about the police if there is a tender. Now they are saying they are the ones who are going to provide solutions. They know nothing about the investments that we have made. They don't know the hospitals that we have built. When President Kenyatta took the oath of office in 2013, we didn't have the special training unit, which is the envy of everybody in Kanyonyo. And the hospital that we have built there, and the services we are providing, and the specialized training we are doing, and the capacity we have built there, so that we are able to police the entire of that region and the equipment and the resources we have acquired. That's why we could arrest terrorists who escaped from Kamiti in a matter of 72 hours. They have no clue. We brought down the corruption in the procurement in the security sector to zero. Because in the past, air was being sold there. Police didn't have boots. This man will tell you how people were, the same people are making noise out there and telling us about how they're going to reform the police, who was supplying police bulletproof vests for $900 when in the factory they are costing 90, and so on and so forth. These mad people were the problem. They are claiming to be the solution now. If those budgets were managed differently in the past, we probably would be having 6 hospitals by now. If air was not being sold to police officers in the guise of procurement and so on. If lies were not being told about procurement for the police, we would have been ahead. I like what Fimal said, Kagua. Kagua. Before kuchagua. Kagua.
Ukimshinda na kupatia tikiti, yeye nitampanga. Neguo. Nataka nitangaze ya kwamba hakuna direct nomination, hakuna mapendeleo, itakuwa free and fair na uchaguzi utaishia nomination. Kwa hivyo bwana, jenga mabati uendelee. Na wale wengine wakuja wapinge wewe. Si ati upate direct, hakuna. Si tumekubaliana? Uchaguzi utaishia hapo. Wacha niseme mambo mbili tatu ndio nijibu Kasongo. Ndimwire kana ndikamwire? Kwanza, huyu Kasongo amekwama. Amefika mwisho. Amekataliwa Kisii, amekataliwa Western, amekataliwa Pwani, amekataliwa Nairobi. Hapa mlima ndio balaa zaidi. Nairobi kila pahali amekwama. Sasa anaona ile watu yake ya Wakalenjin watatoroka na Wasomali pale kidogo na ile watu wanampatia pesa. Sasa anafanya opinion poll ya uongo, ati ndiye anaongoza. Nyinyi mumezunguka Kenya, huyu Kasongo kuna pahali anaongoza? Anaweka opinion poll ya chama chetu cha DCP ambaye ndio chama iko na umaarufu katika Kenya. Sisi ndio tunaongoza Kenya 28%. Anasema ati sisi tuko na 5%. Sisi tumeenda nominate, tumeenda uchaguzi, tumeshinda kiti Narok.
Chama mpya ya mwezi 6, Narok tumeshinda kiti. Tumekuja Nairobi Kariobangi tumeshinda kiti. Tumeenda Kakamega tumeshinda kiti. Huyu Kasongo anatengeneza opinion poll. UDA ndio iko 5%, DCP iko 28, anapindua. Anapindua. Nataka kuambia watu wetu those are fake opinion polls au watu ya Infotrack. For many years walisema Raila atashinda. Aliwahi shinda? Iko ingine inaitwa Tifa. These are fake opinion polls ambayo imewekwa na Kasongo. Na mimi nashindwa wanapigia nani simu? Walipigia nyinyi simu? Walikuja kumuuliza? They are fake things inafanywa kwa kompyuta. Ndio Kasongo watu wake wale wa nyumbani ya Rift Valley wasiogope watoroke, na wale wanampatia pesa wafanye biashara. Wakiona ako chini sasa hizo wanaweka opinion polls to cheat the few people he is having. Ignore those opinion polls. DCP is the most popular party in the country na imeonyesha wakati ya by-election. Tuendelee kutengeneza chama yetu. Mambo ya masomo. Huyu mtu in 3 years, unajua nasikia akisema ati mtu angaliwe track record yake. Mwai Kibaki alichaguliwa 2002 akatutengenezea free primary education. Uhuru Kenyatta akakuja 2013, day secondary school ikakuwa ni free. In 3 years Ruto ameharibu hiyo yote. Tunaongea leo pesa ya capitation ya last year mashule haikupata. Mashule yote iko na madeni. Maprincipal wamezima simu kwa sababu ya kusumbuliwa na suppliers. Tunaenda hii January hakuna pesa ya capitation. Minister anasema iko, Kasongo anasema iko. Kama hajapeana ya last year, ni ya mwaka huu atapeana. Tena hii ni serikali confused. Ile watoto wamemaliza grade 9. Vijana amepita. Anakuwa admitted shule ya day, yeye anatoka hapa Kiambu. Anawekwa day school Kericho. Mtoto mwingine msichana amealikwa shule ya vijana. This is a totally confused government because the fish rots from the head. Huyu Kasongo is a confused person kwa sababu hakuna kazi anafanya, kazi yake ni kufanya deals na kutafuta pesa. Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mangu, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na marks yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Alafu Kasongo anasema ati anataka kutupeleka Singapore. Sasa wewe Kasongo, kabla utupeleke Singapore, si ulipe pesa ya shule? Kabla utupeleke Singapore, si ulipe pending bills? Sasa hii Singapore ulisema watoto wapigwe risasi kwa mguu, hii ni Singapore gani? Mundu ucio akwenda guthekererwo na ngwiciria twauga ndaria take njuge nĩ ngũmũtwara Singapore mutheke ndagĩka ta 3. Wakenya wenzangu, nataka nipeleke nyinyi Singapore. Si Wakenya twende Singapore? Hala? Wakenya, mimi niko na plan, na ile plan niko nayo ni ya kutoa Kenya third world nipeleke first world ikuwe kama Singapore. Uguo niguo turenda gathekagĩre. Hii mtu anatubeba ufala. It's a lie. Na tunakuambia William Ruto tukiwa hapa mlimani. Watu ya mlima wanakuambia hapa Kiambu, kabla utupeleke Singapore, kwanza malizana na mambo ya bottom up. Ulisema utatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nayo ukatoa. Kwanza rudisha ile ulitoa kwa mfuko before utuambie mambo ya Singapore. Si ndio? Ulikuja ukakuta masomo ya Kibaki inafanya kazi ukaharibu. Tengeneza masomo ndio utupeleke Singapore. Ulikuja ukakuta NHIF inafanya kazi ukatoa ukalete mnyama anaitwa SHA. Ondoa hiyo mnyama urudishe NHIF ndio utuambie mambo ya Singapore. We are not fools. It is true you are mistaking us to be fools because you cheated us. Ni kweli ulitudanganya, kwa hivyo unaona sisi ni wajinga. What you don't know, tumeerevuka. Tumekujua. Tunakuonea 18. Don't tell us that Singapore nonsense.
First deal with the bottom up. Hilo ni tuahidi. Kabla ukuje hapa kutudanganya vile ututudanganya. Si ndio? Kwa mambo ya pombe na dawa za kulevya, kila mtu hapa anajua. Nikiwa ofisi kama deputy president, nilipigana na pombe nikamaliza. Kweli ama uongo? Huyu Kasongo akashikana na Soprano,